Siku ya kesho mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League itaendelea kama kawaida, na klabu ya Simba Sports Club itakuwa ikimkaribisha Coastal Union. Na klabu ya Simba Sports Club ilitoa taarifa yake hapa juzi kwamba haitatumia tena uwanja wa Uhuru Stadium na mwisho wa siku itatumia uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni. Na kesho rasmi Simba ndio itakuwa mechi yake ya kwanza ya msimu tangu msimu umeanza, itakuwa ni mechi yake ya kwanza akicheza akiwa nyumbani na akimkaribisha Coastal Union. Sasa mechi hii itakuwa vipi? Mechi hii itakuwaje? Takwimu zinasemaje? Walivyokutana itakuwaje? Wachezaji gani wa kuchungwa kwa siku ya kesho? Nipo hapo kukupa taarifa zote. Sasa tukianza na head to head kwamba walivyokutana ni kwamba kwa taarifa zilizopo ama takwimu zilizopo au tangia takwimu zilipoanza kurekodiwa ni kwamba Simba Sports Club amekutana na Coastal Union mara 20, Coastal Union ameshinda mara moja na Simba Sports Club imeshinda mara 13, lakini Coastal Union na Simba wametoa sare mara 6. Hivyo mara ya mwisho Coastal Union kumfunga Simba Sports Club ilikuwa ni tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2014. Mpaka hapo Coastal Union katika ligi kuu hajafanikiwa kumfunga Simba Sports Club. Je, kwa siku ya kesho atamfunga? Sasa tukija kwenye takwimu za head to head, yani walipokutana, na hapa nitakupa takwimu za head to head kwa misimu mitatu, na msimu ulioisha ni kwamba Simba Sports Club alianza mechi yake akiwa nyumbani ambapo alishinda mabao 2-0, lakini alipoenda ugenini aliruhusu bao moja, lakini alishinda mabao 2. Kwa alipokuwa ugenini Simba Sports Club alishinda mabao 2-1. Tukifuata msimu wa nyuma yake pia Simba Sports Club kama kawaida alianzia Simba Sports Club katika mechi iliyoisha alianzia nyumbani msimu ule wa 24-25. Simba Sports Club alianzia nyumbani na alitoa sare ya mabao 2-2, lakini pia alipoenda ugenini alishinda mabao 3. Lakini tukiangalia msimu wa 22-23 Simba Sports Club alianzia ugenini ambapo alishinda mabao 2-1, lakini pia alipoenda ugenini alishinda mabao 3-0. Takwimu hizi zinatupa nini? Takwimu hizi zinatuonesha kuwa Simba Sports Club katika misimu mitatu hii alipokutana na Coastal Union amekuwa akiruhusu bao moja katika michezo miwili. Yaani katika michezo miwili aliyocheza ya msimu, kwa mchezo mmoja amekuwa Simba akiruhusu bao moja. Kwa hivyo kuna mechi moja ambayo anaondoka na clean sheet, lakini kuna mechi moja ambayo haondoki na clean sheet. Hata msimu uliopita hivyo hivyo, kuna mechi alishinda, lakini kuna mechi alishinda lakini aliruhusu bao. Kwa hiyo siku ya kesho, na langoni tunajua kabisa golikipa namba 1 Kasari bado ana majeraha na taarifa yake haijatoka rasmi atarudi lini. Golini hatakuwepo golikipa Hussein Abel ambaye alikuwa ni golikipa namba 3, na Hussein Abel mechi yake iliyoisha aliruhusu bao. Kwa hiyo mechi ya kesho huenda Simba Sports akaruhusu bao. Lakini pia kuna kitu kesho, mechi ya kesho inaweza ikawa ya tofauti sana. Kwa sababu gani? Coastal Union ameanza msimu, ameshacheza mechi 3, amepata alama 1 tu. Mechi yake ya kwanza amecheza nyumbani akiwa na Mashujaa, alifungwa dakika za jioni. Mechi ya pili alicheza dhidi ya Young Africans KMC akaadhibiwa mabao 4-1, na mechi iliyoisha ni amecheza nyumbani akiwa na TRA ameshinda bao 1-1. Kwa hiyo Coastal Union ana alama 1 na anashika nafasi ya 14 katika msimamo wa ligi kuu. Hivyo mechi ya kesho haiwezi kuwa nyepesi, hawezi kwenda kinyonge kesho, ataenda ili kutafuta alama aidha 1 ama alama 3. Lakini kwa upande wa mnyama na yeye pia hivyo hivyo, ni kwamba hatokubali unyonge. Mnyama anatetea, anataka kupambania taji la ligi kuu. Kwa hivyo moja kati ya vitu ambavyo anatakiwa kuvifanya ni kuhakikisha anashinda mechi zake zote. Tena huu mchezo ni akiwa nyumbani, kwa hiyo anatakiwa kujikusanyia alama zake zote akiwa nyumbani. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu sana, mechi tu wote wana uhitaji wa matokeo. Sasa tukija hapo kwa upande wa odds kwenye kampuni za kubashiri ni kwamba mnyama kushinda amepewa odds ya 1.2, lakini sare imepewa odds ya 5.75 na Coastal Union kuondoka na ushindi amepewa odd ya 9.5. Kwa hiyo ina maana Coastal Union kapewa odds nyingi sana, ina maana kuondoka na ushindi siku ya kesho Ni ngumu sana, lakini ukiangalia hata kwenye sare odds ya 5, ina maana mechi ya kesho kuondoka na sare ni ngumu sana. Sasa wachezaji wa kuchunga kwa upande wa Simba Sports Club ni wale wale wings zile mbili, winga wa kushoto na winga wa kulia, wale watu ni hatari sana, lakini mchezaji wa kuchunga zaidi ni Libasse Gueye. Amekuwa mchezaji mwenye hatari sana na amekuwa mchezaji akitengeza nafasi katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini pia Hanset Ura pia ni mchezaji mzuri, Elie Mpanzu amekuwa na kiwango kizuri sana. Simba Sports Club imekuwa na mwenendo wa kupata kadi nyekundu katika mechi tatu mfululizo na kuna baadhi ya wachezaji muhimu ambao itawakosa. Mpaka sasa hakuna taarifa za Shomari Kapombe kurudi, ina maana Shomari Kapombe siku ya kesho atakosekana. David Meta Duchu atakosekana kesho, lakini pia Anthony Mligo pamoja na Ibrahim Jabiri kwa mchezo siku ya kesho wataukosa mchezo dhidi ya Coastal Union. Je, unaona mnyama siku ya kesho atatoboa ama hatotoboa? Kwa ushauri wangu mimi kwa mechi ya kesho mabao mawili yanatoka, mabao mawili yatatoka, lakini pia hata GG naiona ikitoka kwa sababu ya kinyonge ataenda kutafuta harama. Kwa hiyo kesho GG inatoka, lakini 2 plus, yani over 1.5 kesho itatoka, mabao mawili yatazalishwa. Mimi naitwa Denga Spells in Dengah Media TZ. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii kwenda kupata update kama hizi. Sina neno lingine, until next time, goodbye.